Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba uendelee kutufuatia kwenye akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma.
Fika, lakini kama ninavyosema tunaanza maandalizi sasa. Tunaanza maandalizi wa kutambua mahitaji ya mbegu, mahitaji ya mbolea na mahitaji ya viuatilifu ambavyo vinatumika kwenye kilimo ndani ya mkoa wetu. Na nitumie nafasi hii kuziagiza kamati za pembejeo za wilaya kwa waanze kuandaa vikao vyao ambavyo vitakuja na kutoa majibu kwa kila halmashauri mahitaji yake ni kiasi gani. Tunazo takwimu ambazo hatuna uhakika nazo sana, tunadhani zinawezekana zikawa za mezani, lakini mahitaji yetu ambayo mpaka sasa hivi tunadhani ndiyo yalivyo kabla ya kufanya uhakiki vizuri, kuwa eneo linalofaa kwa kilimo ni hekta 2,002,185 kwa mkoa mzima, lakini eneo ambalo tunalilima sasa hivi liko hekta 355,524. Lakini kaya ambazo zinafanya kilimo, sisi tunajua kaya zinazofanya kilimo ni karibu kaya zote ndani ya mkoa wetu, isipokuwa wale wachache labda watumishi ambao na watumishi pia wengi wako wanafanya kilimo. Kwa hiyo tuna kaya 240,466 ambazo zinafanya kilimo, na mahitaji ya chakula kwa sisi ni tani 475,355. Kwa hiyo tunakadiria, kama nilivyosema, hatujamaliza kuvuna, bado tunaendelea kuvuna. Tunakadiria kuwa uzalishaji wetu utakuwa tani 1,181,174, na kufuatana na hali tulivyoona mazao ambavyo yaliweza kustawi na hata kufikia kukomaa. Lakini mwishoni ndio tutakuwa na takwimu zilizo sahihi za tumeweza kuvuna kiasi gani. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, tunataka kamati za pembejeo zianze vikao vyake mapema ili tuweze kuainisha, lakini vile vile tuweze kuwakaribisha wale ambao watakuwa tayari kuja kutoa pembejeo hizi kwenye wilaya. Tuwatambue na tuwaandalie mikataba ambayo itawabana kuwa tutakapo kuwa tumekupa wewe kazi ya kufikisha pembejeo hii mpaka kijijini, lazima zifike. Na tuwe na eneo ndani ya mkataba ambayo itaonyesha ni adhabu gani ambayo tutampa yule tutakayekubaliana naye na kuingia naye mkataba wa kutuletea pembejeo ndani ya kijiji. Lakini na pembejeo zake tu tumeshamwambia kama analeta mbegu ni mbegu aina gani na kiwango gani kinahitajika kwenye kijiji. Ndio maana nasema ni vizuri tuanze kukaa mapema kufanya haya maandalizi, kwa sababu kufaulu huwa kunahitaji kuwa na maandalizi mapema na maandalizi ambayo yako sahihi kwa kutumia takwimu ambazo ziko sahihi. Lakini vile vile tuna tatizo kubwa la pembejeo ambazo feki zinazoingia ndani ya mkoa wetu, na watu waliona ni rahisi kuleta zile pembejeo ambazo za kutengeneza za feki, sio neno zuri la feki, lakini ni hiyo pembejeo bandia ambazo zinaingizwa kuanzia mbegu, lakini vile vile mbolea hata na madawa. Basi madawa tunatumia sana kwenye kilimo, hata za kuua magugu, kwa sababu watu wanalima eneo kubwa, uwezo wa kupalilia mara mbili wanakuwa hawana. Lakini vile vile kwenye mazao mengine ya biashara kama kahawa, madawa pia yanatumika sana. Kwa hiyo yeyote ambaye tutakubaliana naye alete pembejeo fulani, alafu akaachia nafasi au tukakuta pembejeo bandia ziko, tutambana yeye ambaye atakubali. Na hivi vyote tunataka wenzetu hao kwenye halmashauri waviweke ndani ya mikataba yao. Lakini kama nilivyosema, tunataka usalama wa chakula kwa kila kaya, kila halmashauri wasimamie hili. Kijiji waweze kuwabaini wale wanaoondoa chakula kwenye kaya kwa visingizio vyovyote vile. Na hii huwa wanafanya sana kina baba. Mama wakishavuna naye anamfukuza mama ili yeye aweze kuuza mazao yale. Niwaambie kina baba, kamati za ulinzi na usalama kuanzia kwenye vijiji walisimamie hili, kwa sababu hatutaki kusikia kuna familia imekosa chakula. Na kwa sababu pia tumeagiza kwa watoto wetu wote shuleni, lazima shule zote kuwe na chakula. Tunataka wazazi waendelee kuchangia chakula Wakati mashuleni wanajipanga kuwafundisha watoto namna ya kuzalisha chakula kule kwenye mashule. Kwa hiyo kwenye afya tunalo tishio ambalo mmelisikia wote kuwa nchi jirani ya Kongo DRC uliibuka Ebola, ugonjwa wa Ebola. Tuendelee kuwa waangalifu kwa sababu ya ukaribu wetu, ujirani wetu na kutambua, tufuate yale ambayo tunaambiwa na wataalamu wetu wa afya ili kuweza kuwabaini au mtu yoyote na kuacha kuwaingiza wageni bila kufuata utaratibu. Na zinatangazwa kila wakati ili tuweze kujiepusha na balaa ambayo inaweza ikatokea, na tunaomba Mungu atuepushe na hili. Lakini tunao wenzetu wa Rukwa ambao nao wana kipindupindu, mmeweza kusikia kwenye vyombo vya habari. Niwatake wenye viti wetu, viongozi kuanzia kwenye vijiji, wananchi waendelee kuchemsha maji, waendelee kupasha vyakula, kwa sababu sisi na wenzetu wa Rukwa hapa ni majirani. Kwa hiyo kuna uwezekano wa ugonjwa huu ukaweza kuingia huku kwetu kama hatutakuwa waangalifu. Lakini pindi tutakapoona mtu ana dalili ambazo zinazungumzwa kila wakati na wenzetu wataalamu wa afya, basi tumkimbize haraka muhusika, tutoe taarifa mapema ili wataalamu wa afya waweze kufika na kutoa huduma ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa haraka, lakini vile vile wa kuweza kutibu. Na alisema hili kwa sababu magonjwa haya ni gharama kubwa sana kuyatibu. Kwa hiyo ni bora tukazuia kuliko kusubiri watu wameanza kuugua na tukaweza kupoteza au tukapoteza mali, lakini tukapoteza pia maisha ya ndugu zetu. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake ajilinde na familia yake, lakini vile vile na majirani na mazingira yetu yawe masafi ili kuendelea kuwa na afya njema, tuweze kuendelea na kujenga uchumi ambao unatuhitaji sisi ambao tuna afya njema, na tukaacha kupoteza muda kushughulika na wagonjwa, tufanye kazi za maendeleo. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwatangazia Wanasongwe kuwa sisi tunafanya vizuri kwenye bima kwa maana ya mfuko wa afya ya jamii. Kwa kitaifa tuko wa pili baada ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo tumejitahidi, tumefanya vizuri. Sasa mkoa wetu una 67% ya wananchi ambao wamejiunga na mfuko wa afya ya jamii. Ni dalili njema. Maelekezo ya kitaifa ni kuwa tunatakiwa 100% kila mtu awe amekuwa mwanachama, na imewekwa pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunataka tuwahakikishie Watanzania kuwa tutakwenda haraka na tutahakikisha kuwa tunafikia 100%, sababu 67 kufika 100 si kazi sana. Kwenye hili ni waombe wananchi tuendelee kujitolea kujenga zahanati zaidi, na sisi kama serikali tutaendelea kutafuta rasilimali ili tuboreshe vituo vyetu vya afya na hata kupatikana kwa hospitali, na hasa hospitali ndani ya wilaya ya Momba ambayo haipo, ukijumlisha halmashauri ya Momba na halmashauri ya Tunduma. Bado tunaendelea kufanya mawasiliano tuone namna ambavyo tunaweza kwenda kwa haraka. Na pale Tunduma kuongoza halmashauri yenye asilimia kubwa ni Ileje, ina 89% ya watu ambao wako kwa wamejiunga na mfuko wa afya ya jamii. Lakini tuna wilaya ya Mbozi ambao wako 74% au halmashauri ya Mbozi, lakini tuna halmashauri ya Momba wako 35%, lakini Songwe wana 32%. Hii Songwe ni wilaya mpya, lakini naamini na wao watakwenda haraka sababu walikuwa chini ya Mbeya, sasa wako huko. Mama zetu au wazazi wetu wa Mbeya tumewapita mbali, wala sio watatu, wako nyuma ya sisi. Lakini Tunduma ndio yenye matatizo, tuna 10%. Kwa maana inawezekana ni kwa sababu hospitali hakuna, lakini vile vile hata na sehemu za kutolea huduma pia hazipo. Kwa hiyo tunajikita zaidi Tunduma pale kuhakikisha nao huduma za afya zinaboreshwa ili wananchi waweze kupata mahali pa kupatia huduma haraka. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana wananchi, kaya zile ambazo zimeshajiunga waendelee kuambia wenzao ili wote tuwe pamoja na tukasaidiana. Kwenye swala hili la bima kwa kweli ni muhimu kwa sababu ndio inatuongezea fedha kwenye utoaji huduma wa afya, lakini vile vile ni njia mojawapo ya ujamaa kusaidiana. Wewe hata ukichangia mwaka mzima hujaugua, lakini jirani yako kaugua, manake umemsaidia naye kwenye matibabu. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kuwa tunadhamiria kuwa tufike 100% kabla ya kufika mwaka 2020.
Kwa hiyo mapema iwezekanavyo tunaweza tukafika huko kwa juhudi zote ambazo tunazifanya. Tushirikiane sote pamoja na wanahabari kuwajuza wananchi ili tuingie kwenye mfumo wa bima ya afya, kwa sababu ndio mfumo wa kidunia. Watu wanapata huduma za afya ni ghali sana, lakini njia mojawapo ya kupata fedha ni kupitia michango ya bima. Ndugu zangu, tunakwenda kuanza mwaka mpya wa kifedha wa kibajeti wa serikali, lakini vile vile tunakwenda kwenye ufunguzi wa shule, na kwa kidato cha tano ndio wanaanza na wao mwaka mpya wa kuanza kidato cha tano. Kwa kuangalia sisi elimu kwa ujumla kwenye mkoa, na hasa tukianza na elimu ya msingi na kwenda kwenye sekondari na hata vyuo vichache ambavyo tunavyo. Tunataka kila shule watakapofungua shule mwanzoni mwa mwezi wa saba, kila shule ni lazima watoto wapate chakula shuleni, angalau uji, ili wanafunzi waweze kufanya vizuri. Sasa tunataka kuhama kwenye mkoa wa mwisho kwenye mtihani wa darasa la saba kitaaluma, tuhame kwenye hiyo namba hatuitaki, na tulishawaagiza, na kwenye vikao vyangu vyote nilivyopita kwenye wilaya wameniambia kuwa wameshajipanga na wako tayari kutoa shule. Kwa hiyo niwatake wanahabari mtusaidie, shule ambayo haitoi chakula tunamwajibisha mwalimu pamoja na viongozi wa eneo lile. Na tumesema afisa elimu wa kata ambaye shule yake hata moja isipopata chakula shule, yeye ule wa afisa elimu ahesabu kuwa hayupo tena. Na tumewaelekeza hili, na kwa sababu tumevuna chakula tunaamini kabisa hili linawezekana, ili hilo tulimalize libaki kuwa ni historia. Lakini tuendelee kuboresha miundombinu ambayo wote tunafahamu madarasa bado yale yaliyopo ni machakavu, lakini pia hayatoshi, nyumba za walimu hazitoshi, zilizopo zimechakaa, matundu ya vyoo mashuleni, mabweni ya wanafunzi na kadhalika na kadhalika. Yote yanahitaji mipango ambayo tutaifanya kwa muda, ya muda mfupi, ya muda wa kati na ya muda mrefu, ili angalau sasa tukiwa tunaambiwa kuwa elimu ya msingi ni kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha nne, kwa wanafunzi hao watatakiwa wote waende sasa wakasome, na madarasa haya kama mnavyofahamu hayapo. Lakini kwenye kidato cha nne na cha tano kila tarafa inatakiwa iwe na madarasa au tuwe na uwezo wa kutoa elimu ya kidato cha nne na cha tano. Kwa hiyo kwa zile tarafa ambazo tayari wameanza kujenga waendelee kushirikiana na wananchi, jukumu ambalo liko mbele yetu, na tukitambua kuwa bila elimu maendeleo tunayoyaimba na kuyawaza, mabadiliko ya kiuchumi, lakini kuenda nchi ya viwanda bila elimu haitawezekana. Kwa hiyo ndio maana tunataka kila mtu atimize wajibu wake, kuanzia mwanafunzi, mzazi, walimu, wale wadhibiti ubora wa elimu mashuleni ambao wako kwenye kila wilaya, lakini vile vile na maafisa elimu wa kata, maafisa elimu walioko ngazi ya wilaya washiriki kikamilifu katika kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inakuwa na ubora ambao tunauhitaji. Lakini kama nilivyosema, tunakwenda kuanza mwaka mpya wa kibajeti. Bajeti tayari tunawashukuru waheshimiwa wabunge kwa kutupitishia bajeti yetu, na hii bajeti kama ambavyo tumeisikia wote, yako malengo ya kitaifa, yako malengo ya kimkoa, na kila mtu katika nafasi yake ajipange vizuri kuhakikisha kuwa tunafikia yale malengo kwa rasilimali ambazo zipo na zingine ambazo tutazitafuta wenyewe kupitia njia nyingine. Lakini vile vile tumekuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao wameshiriki kwenye ibada hii ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwatakia wote Idi yenye baraka tele. Lakini nategemea kipindi cha sikukuu mara nyingi ndio kunakuwa na uvunjifu wa amani. Niwatake Wanasongwe wote, hichi kiwe kipindi cha kuendelea kutii sheria za nchi na kila mtu kwenye nafasi yake, wazazi wasimamie watoto wao, lakini kuendeleza upendo miongoni mwetu ili tuweze kupata baraka zote, lakini na madereva na waendao kwa miguu pia, kwa sababu tumeshuhudia kipindi kama hichi ndio kunakuwa na ajali nyingi na watu kutumia pombe visivyo kawaida na kusababisha ajali ambazo zinaleta vifo pamoja na ulemavu.
Kwa hiyo madereva na waendao kwa miguu wafuate sheria ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kujitokeza. Na mwisho, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe, ninawatakia heri na baraka wa Tanzania wote katika sikukuu hii ya Eid el-Fitri na kusema Eid Mubarak. Mungu ibariki Songwe, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa
DSS TV ulipo tupo. Asante kwa kuwa nasi.